33. Mathayo 14:25. Mathayo ama Matthew wazungu. Matthew. Baba, tunakushukuru sababu neno lako. Tunapoenda kumiliki mkate wa leo Bwana, tuhudumie, tusaidie. Tubariki Mungu, tubarikie watu wako. Katuinue Mungu na watu wako walioko chini. Tufundishe mausi yako siku ya leo. Bwana, kila mmoja ameingia nyumba hii apate kusikia sauti yako na kukuona. Ponya aliye mgonjwa, fungua aliyefungwa, ukainua aliyeko chini Mwokozi. Kuna mtu amefika mwisho Bwana maishani, unaweza kuwa ni mwanzo wa maisha yake, mfalme wa rehema. Ulipotuma kwa Samueli ukasema Bwana, uangalie nje, unaangalia roho katika maisha yetu Bwana. Pokea sifa na utukufu wote. Kwa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, mtu aseme amen. Nasema Mathayo 14 verse 15. Napenda kusoma Biblia, napenda kujibebea Biblia maana sijazeeka. Ndio naambia mchungaji Mdee, usiniue mapema. Unajua ukianza kuwa mbuzi unakufa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kujisomea Biblia. Bishop Endepo ana miaka 84. Na yule mzee abebangu Biblia na mtu anabebanga mwenyewe, na mzee mwingine anaitwa Mzee Ndeboye, mpole sana. Lakini si rika yetu hii ndogo tunataka tubebee Biblia tena mambodi kandi, ndio tunakufa ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. So natangaa najibebea Biblia yangu, najisomea, lakini asante mchungaji, umenibebea Biblia, Mungu akubariki. Lakini siku nyingine niruhusu tu nibebe. Hata ndani kwa crusade nimwambie acha nibebe wazee walio sema ya kwamba ama tuanzie 22. Tuanzie 22. Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiaga mkutano. Na alipokwisha kuaga mkutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuweko huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wabishi. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akaendelea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona wakienda juu ya bahari walifadhaika wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Yesu akasema njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, yewe mwenye imani haba, Bwana waona shaka? Na walipopanda chomboni upepo ulikoma. Waliokuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Taka nafundisha kitu nitoa kwamba possibility generation. Kufisa na Kiswahili mchungaji, possibility generation. Kizazi inazo ya mambo inawezekana. Kizazi ya mambo inawezekana. Kizazi ya mambo inawezekana. Nitakuelezea nini nafanya tuwe kizazi ya mambo inawezekana. Sisi hatuko kizazi ambaye mambo haiwezekani. Sisi katika kizazi tunaamini Mungu ya kwamba anaweza akafanya zaidi ya vile tulivyoomba ama kufikiria katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. So hii kizazi ambaye mambo inawezekana, na nataka niwaambie kitu moja. Kanuni ya kwenda kanisani vitu kadha. Kabla niendelee. Kanuni ya kwenda kanisani, jambo la kwanza ni wewe mwenyewe kupatikana. Kwenda wapi? Kwenda wapi? Simu niongeleshe. Kwenda wapi? Wewe kwanza upatika. Kanuni ya pili, Biblia yako. Inua Biblia yako. Hata kama kwa simu inua. Tuko kanuni nyingine. Kanuni nyingine ya tatu ni kitabu ya kuandikia. Inua kitabu yako kuandikia. Hii ni kanuni ya mtu aenda kanisani. Kanuni ya mtu aenda kanisani, si mtu aenda sokoni. Hata sokoni anabebanga kichondo, si ni kweli? Chondo ama kiondo. Sawa? Kanuni nyingine ya tatu, kalamu ya kuandika. Ya nne, kalamu ya kufanya nini?
Kanuni ya kufanya nini? Kanuni nyingine ya nne, sadaka ya kutoa kwa ibada. Umenielewa? Unapoamka usienda kanisani, ukiamka hivi, hakikisha wewe mwenyewe unaenda kanisani tayari umepatikana. Ya pili una Biblia yako. Ya tatu una daftari. Ya nne una kalamu. Ya tano una sadaka yako ibadani. Ukiwa mshirika wa aina hiyo, hakuna mtu atakuweza duniani. Nakwambia kweli. Ukiwa mshirika hiyo rika, hiyo type, na kuambia dunia itakuheshimu. Na utakuwa mtu anakuwa from kutoka hatua moja kwenda nyingine. Imagine mimi ni pastor na kufundisha na nimeandika. Na wewe unifundishe, angalia kitabu yangu. Nimeandika. Unaniona? Na mimi nakuhubiria. Nilipopata kwa Mungu nikaa chini nikaandika. So mimi nakuhubiria, hauna daftari, hauna kalamu, umekuja sawa una Biblia, lakini next time hata nimekufundisha nini? Kanuni ya kwenda wapi? Kanisani. Kanuni ya kwenda wapi? Kanisani. Amen. Na kama una kitabu na una kalamu, niambie nikupatie kalamu yangu. Nakondisha 5,000. Mbona hukununua yako? Ukimaliza ibada, nani anataka kalamu anataka andika nimpatie tu. Nilikuwa naongea. Nataka kuandika. Haya, msana kuja, akasema nataka kuja ama una kitu kuandikia? Ha? Kama nataka kuandika njoo nikupatie. Karatasi pia utapewa. Na nikwambie kitu kingine nikusaidie kama mchungaji. Nilikuwa na mshirika kanisa fulani, nilikuwa nahubiri. Alikuwa mama umri umeenda. Akatumana akasema naomba mchungaji awe anahubiri na Kikuyu ama Kiswahili, anatafsiriwa na Kikuyu. So akatumana. Sasa mimi nikamwambia mama, hii neema iko hapa, inafanya watu wanapona, inafanya watu wanabarikiwa, itakufanya usikie Kiswahili. Hii neema iwezi kuwa hivi hapa, na ukaweza kusikia Kiswahili. Mama hakuwa anataka shule kabisa. So tukaendelea na kuja kanisani, kuja kanisani. Ilifika mahali mama mpaka anasikia Kizungu. Anasikia nini? Kizungu. Unaelewa? So kuna neema ikiwa useme kwamba mimi si kuandika, mimi sikwenda chuo. Wacha vitu kama hizo. The more unaandika, the more unaweza unaendelea kuhitimu kuandika. Umenipata? Unanielewa? Unaona mtoto hii mwili ako naye huyu mtoto huyu. Akabebwa sasa akapelekwa Marekani, huyu mwili ako naye. Ni mkabila gani? Ama sasa Mtanzania ni Mswahili tu. Ni Kiswahili. Sasa Tanzania ni Kiswahili. Akapelekwa Marekani huyu miaka ako naye. Akirudi huku miaka 12 hata Kiswahili hakifahamu. Umeelewa? Mazingira yenyewe imembadilisha. So na ukija kanisa unasema kwa mimi sijui kuandika, njoo na kalamu na daftari, utashangaa hata mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. So sema siku mimi sijui kuandika, hapana, unajua kuandika na kupitia kuandika ndio unapatanga ufunuo kwenda polepole. Hii injili inaitangwa aje pastor? Inaitangwa gospel. Gospel, spelling, gospel. Hata Mungu mwenyewe ana spelling gospel ya kutangaza na gospel spelling, injili ya kutangaza. So hiyo acha niachane hiyo story. Amen. So nimesema hivi, hii kizazi ambayo inawezekana ni kizazi ambaye haiwezi kashindwa. Wanajua kwa moyo hata hali iwe namna gani, mimi siwezi nikashindwa. They don't accept defeat. Hawakubalingi kushindwa siku zao zote. Hata kuwe na nini, anasema mimi hakika nitatokezea. Bwana Yesu asifiwe. Hata watu wanipinge na mambo inipinge, ndani ya moyo wangu najua nitatokezea. So ni kizazi ambacho kinajua mambo yote inawezekana. Angalia Petro, maandiko yanasema kwamba na bahari ikawa na mawimbi, inapiga piga mashua, buti inapiga piga kila kona. Lakini maana mtu mmoja anaitwa Petro alikuwa ndani yake, alijua mambo inawezekana. Wengine wakilia, jamaa anasema kwamba niambie nije, wapi unakuja wewe? Mahali Yesu anatembea juu ya mawimbi. Jamaa sasa katikati ya changamoto hii mapito tunapitia ya mawimbi. Sasa niambie nije, na jamaa akaamka akaanza kutembea juu ya maji. Maana alijua mimi ni kizazi ya mambo inawezekana. Wengine baki kupiga wewe. Sasa si kunaendaje? So kizazi ambacho ya mambo inawezekana hawakubali kushindwa hata siku moja. Mwambie mwenzao kataa kushindwa. Mwambie kataa kushindwa. Mwambie wewe si mtu wa kushindwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, sio kizazi kinakubaliana na hali, yaani ni kizazi ambaye haikubaliani na hali yote. Hiyo hali ni ya familia inaharibika, Iwe hali ya biashara inaharibika, hawakubaliani na hali yoyote. Na jingine, hawatawaliwi na hali yote. Wao ni utawala hali. Petro akatawala hali ya mawimbi, akaikanyanga, akawa anatembea juu yake. Wewe ni watu ambao wanasema mimi najua naweza kufanya mambo yote kupitia Kristo anayenitia nguvu. Kwa hiyo sio mimi, ni Kristo anayeniokoa, ni Kristo ambaye ameniita. Hii mic kuna kitu haina. Haimalizii vizuri, hii mic cheki vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ayubu anasema hivi, Ayubu 42 mstari wa 42 mstari wa, na unipe hiyo simu yangu niwe na tafsiri Kiswahili na Kizungu kwa sababu ili niweze kwenda mbio mbio. 42 mstari wa pili nasemaje? Nasema hivi. 42 nasema hivi, Ayubu 42, Ayubu 42 mstari wa pili. Anasema na yajua ya kuwa waweza kufanya mambo na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Najua unasema mambo yote ambayo inaasieni eni sijui nini. Najua unaweza fanya mambo yoyote. Watu wa Mungu waambie hakuna kitu mweza kufanya. Hakuna. Hajazuiliwa afanye hii aache hii. Hajazuiliwa afanye hii aache hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa najua Bwana unaweza kufanya. Nasikia nikwambie, Ayubu alipoongea maneno ndiye alianza kuregeshewa. Lakini ukisoma chapter 1 kwenda mpaka 38, analalamika, analalamika, analalamika mpaka Mungu siku moja anamwambia kwamba 38 Mungu anamwambia kwa 28 Mungu anamwambia kwamba jikase kama mwanaume tuongee sasa. Ulikuwa wapi nikiweka misingi ya dunia? Unajua mahali pili ya mwisho dunia niliweka? Nani aliamrisha bahari isipite ufuo wake? Anambia unaweza fanyia mamba biashara. Unaweza funga nyati ukalima naye. So Mungu alipomaliza kumuuliza maswali ndiye anaanza sasa Ayubu akasema, ninajua unaweza kufanya mambo yote. Na hapo akaanza kubadilisha maisha, na hapo ndio uregesho ukaanza. Sema Bwana Yesu, asante. Maana Bwana tumishi kuja niko mbele. Maana Bwana unaweza mambo yote. Amen. Twende Efeso 3:20. Efeso 3:20. Efeso 3:20 twende. Niangalie mimi ninahubiri. Haya, fungua Efeso 3:20 nasemaje? Efeso 3:20 nasema, basi atukuzwe aweze kufanya mambo ya ajabu muno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kadiri ya nguvu itendaye kazi ndani yetu. Atukuzwe Mungu Baba haweze kufanya mambo yote kadiri ya nguvu ifanyaye kazi ndani yetu. Ni nguvu gani anaongea kuhusu? Kadiri nguvu. Kwa hivyo kuna nguvu inafanya kazi ndani. Nguvu gani? Nguvu ambaye ni ya upendo. Upendo ni unaweza uende kwa mama mchungaji, umwambie mama mchungaji, naomba unipatie unga kandogo kule ugali na watoto wangu. Ugali ama sima? Kiswahili yote utaweka wewe kulingana na mwalimu wako wa Kiswahili. Ugali ama sima. Amen. Sasa na ukienda, maana nakupenda, anakuambia hapa nina mbando ya unga ya sima, chukua uende ukapike. Hiyo ndio unaitangwa upendo. So yeye hajakupatia kula leo, amekushindishia kula kesho na Mungu na kesho kutwa. Sasa Mungu anasema kwamba hana uwezo wa kutenda zaidi ya vile tuombavyo ama tufikiriavyo, maana yeye anatupenda. So upendo ufanya mtu anaenda extra mile, hafanye vitu ambaye si ya kawaida. Siku moja nikiwa Mombasa, kijana mmoja alikuwa rafiki wetu wa karaoke. Nilipokaa ndiye alikuwa tunakaa na yeye, ananisaidia, ananilipia nauli kwenda kanisani, tunaongea na yeye. Yaani alikuwa mentor wangu. So akawa na siku moja nakumbuka ameniita dukani, kanunulia shati mbili na kiatu. Mimi nikarudi mahali nilikuwa nakaa. Akaenda kusoma siku moja Bible school, shule ya Biblia kule Likoni huko. Akiwa anasomea huko wakaenda door to door. Wakirudi ile chuo wakakuta wameibiwa kila mtu nguo alikuwa ameweka nje.
Kumbe alikuwa amefua nguo zote. Zikaenda zote. Akanipigia simu jioni, akaniambia unajua nini ndugu yangu? Huko tumeibiwa kila kitu. Na mimi nilifua nguo zangu zote nikaacha nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akinipigia simu nimepata kazi, Mungu amenibariki, naishi mahali nilikuwa naishi nihamia, nilipoenda Mombasa nilikuwa naishi kwa dadangu. Nimetafuta nyumba yangu nikakodi, so maisha iko sawa. Kaambia kesho asubuhi naomba ukuje uvuke uje Mombasa, inaitwa mainland. So jamaa akavuka kwa sababu ya upendo niko naye juu yake, nakumbuka vile anisaidia sina kitu. Alikuwa tunamaliza ibada ananipeleka kwa hoteli tunakula chakula, anipea nauli naenda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. So alipokuja na mimi nikienda kufanya biashara mahali fulani, nilikuwa nanunua mashati nakuja kuweka kwa nyumba, nanunua trouser, kaptura naweka kwa nyumba, nanunua vest naweka kwa nyumba. So nikawa na nguo mingi kwa nyumba za sivangi. Nikaja nikamwambia kwamba ndugu yangu, nikatoa zote, nikamwambia shika hizi, enda ukahubiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni upendo, ni kumbuka kile ambacho nitendeanga. So upendo hufanya mtu anatenda zaidi ya vile unavyofikiria. Hata Mungu maana anatupenda, maana anasema ya kwamba kama hakuzuia mwanake wa kipekee, je, ni jambo njema atatunyima? Sema mimi ni kizazi ya mambo inawezekana. Sema mimi ni kizazi ya mambo inawezekana. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So nimesema ni kizazi ambaye haikubali kushindwa. Jambo lingine ya tatu. Ile ya tatu. Ni kizazi kinajuanga kama Mungu alitendea wale, anaweza akatendea mimi. Petro alisema hivi, kama Yesu anatembea juu ya maji, hata mimi naweza kutembea juu ya maji. So kama mwingine alijenga nyumba, unaweza kujenga nyumba yako. Kama kunaye alinunua gari, unaweza kununua gari yako. Kama kunaye alipeleka watoto ng'ambo, hata wewe unaweza peleka kwa ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe. So kizazi kinajua kwamba Mungu aliyetendea wale. Ndio nakuta, sikiza, ndio nakuta anaitwa Yesu mwenyewe akamwambia wanafunzi wake kwamba tuvuke twende ng'ambo ya pili. Akamwambia jihadharini na chakula Mafarisayo. Na akawa na njaa. Wanapita mashamba ya Mafarisayo, hawezi akavuna akachukua ngano wakala. Akauliza, mmesahau mkate nimewalisha juzi, mkaokota mabakio vikapu 12. So ambia kwamba kama nilitenda juzi, hata sasa hivi kuna njaa, naweza nikawatendea na bakula. Theolojia unasemanga hivyo, theolojia unasemanga hivyo. Wao wasomi, wao watu wa theolojia wa Biblia wanasema siku moja Yesu alitembea na wanafunzi wake. Wakatembea, wakatembea, wakatembea sana. Wakawa na njaa. Yesu akawaambia hivi, kila mtu aokote mawe. Wakaokota mawe. Maana Petro alikuwa na kimbelembele, akaokota kama mawe kadogo. So akaenda. Walipofika Yesu akamwambia ketini chini. Waketi chini. Maandiko yanasema, watheolojia wanasemanga Yesu akamwambia mawe ya kila mtu ikawa mkate. So akaambia kila mtu akule mkate yake. So Petro alikuwa amechukua mkate kadogo. Wakala wakamaliza wakaenda. Baada ya siku zingine wamekaa wakaenda. Wakienda wakaenda safari ndefu wakawa na njaa. Wakaenda Yesu akamwambia okoteni mawe. Petro akachukua mawe kubwa akawekelea anatembea naye. Yesu anatutesa. Hii leo nitakula vizuri. Kufika mahali akamwambia tupeni mawe. Ambia mwenzako Yesu mwenye miujiza. Anaweza tendea huyu na akose kutendea huyu. Yesu mwenye miujiza. Bwana Yesu asifiwe. So ni watu wanajua kama aliponya fulani, alifufua fulani, hata huyu anaweza akamfufua. Hata huyu anaweza akamponya. Kama aliinua mtu fulani ajua, alikuwanga hata mahali ya kuishi, na leo hii anaishi kwake, ana nyumba yake, ana jamii, hata mimi najua anaweza akanitendea. Hiyo ni kizazi kinajua kwamba mambo yote inawezekana. Ambia mwenzako mambo yote inawezekana. Ambia mwenzako mambo yote inawezekana. Mwambie mambo yote inawezekana. Jambo la kwanza kizazi ambayo inawezekana. Jambo la kwanza, elewa alama wa mchoro. Mchoro wa, yani elewa alama, ama nielezee na kizungu kila mtu Waswahili watafsiria wazungu, Waswahili wako hapa. Understand the mystery of blueprint. Pastor Shirim, tafsiri hiyo. Understand the mystery of blueprint. Blueprint. Elewa mchoro asilia wa maisha yako.
Yaani na nyingine, elewa mchoro asilia ile Mungu ako naye juu ya maisha yako. Hiyo ndio Kiswahili nzuri. Elewa asilia, asilia ama asili, asilia, mchoro ya maisha yako ile Mungu ako naye. Kila mtu Mungu alimleta duniani na mchoro fulani. Hawa hivi, mchoro nini? Mchoro ni nyumba kabla haijakamilika, iwanga inachorwa, inawekwa pale bango. Unaona kitu kama hiyo? Bango inawekwa hapa, imepigwa rangi, imewekwa vioo, imefanya, na sasa hiyo ndio unachimba msingi. Ndio anaweka foundation. Bwana Yesu asifiwe. So lakini nyumba imekamilika. Mwenye nyumba anakuambiaje? Hii ndio mchoro na kumalizia. Hii nyumba itakapokamilika itakuwa inakaa hivi. So naye Mungu ana mchoro wa maisha yako. So lazima uelewe siri iliyofichwa ndani ya mchoro wako ambaye Mungu alikufichia wewe. Sasa maana nafuata na imani kubwa, si imani kubwa kwa naye, alikwisha roho mchoro yake na akaanza kufanyisha kazi. Mwingine atafuta randa ya maisha, ameuza omena, akauza mbao, akauza vitenge, akauza pilipili, akauza ajeuzanga, atafuta nini mchoro wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. So elewa, ndiye anaambia Yeremia 1:5 inasemaje? Yeremia 1:5. Yeremia 1:5 inasemaje? Masaa yangu imeenda jamani. Kwa ajili ya haraka sinaomba mtu anisomee haraka haraka. Yeremia 1:5, nipate moja wa kunisomea tu haraka ya muda wetu. Sina time. Moja apewe mic anisomee haraka haraka. Yeremia 1:5 inasema, kabla sijakuumba katika tumbo nilikujua, kabla hujatoka tumboni nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii. Nabii wa Arusha, nabii wa Longido. Bwana Yesu asifiwe. Anaambiwa Yeremia, hii ndio mchoro ya maisha yako. Kabla utokezee duniani nilikufanya kuwa nabii. Ena jingine, ile material nilitumia kukuona Yeremia si ya mwanabiashara, si ya mwalimu, si ya mwanajeshi, si ya askari. Material yako ilikuwa ya nabii wa kimataifa. Nilikuteua, nilikutakasa. So kila moja elewa mchoro ya maisha yako juu ya Mungu. Sema Bwana Yesu, nisaidie nikaelewe mchoro asili wako juu ya maisha yangu. Piga Yesu makofi mazuri. Elewa, kila mtu ana mchoro. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine michoro yao imefichwa kwa maisha ya watu wengine. Unaitwa nani? Finland. Haya. Huyu ndugu anaweza kuwa mchoro yake imefichwa kwa ndugu mwingine, aende amtumikie kibiashara ndiye aweze kufunguka macho njia ya maisha yake. Nimpatie mfano. Elisha amekutwa kilima na Elijah. Alipokuta kilima, sasa hiyo ndio Mungu ameambia Elijah, enda utie mafuta Elisha hawe nabii kwa niaba yako, na upake mafuta Hazaeli hawe mfalme wa Israeli, na upake mafuta Yehu hawe mfalme wa Israeli. 15, First Kings 15 verse 19, 19:15. Tusomee hiyo. Hebu tufungulie haraka. First King 19:15. Ninaongea habari hizo kwa niaba ya Syria. Sawa, Syria. So Elisha amekutwa kilima na ng'ombe na Elijah. Na Elijah ametumwa na Bwana haende aweze kumtia mafuta achukue nafasi yake. Lakini Elijah alipofika hakuna kitu alimwambia. Maandiko yanasema ya kwamba alimpiga nafasi na akaondoka. So Elisha akajua huyu jamaa si mtu wa kawaida, akakimbia mbio akamwambia, naomba niruhusu niende niage baba na mama nikufuate. Akamuuliza, niko na nini na wewe? Na nyingine wewe rudi kwenu. Na ametumwa juu ya maisha. Sikia nikwambie, sometimes ama wakati mwingine kuna watu wana baraka zetu hawakangi kama wao ndio na baraka zako. Naambianga watu hivi, Destiny Connector. Si ndio na Kiswahili Destiny Connector. Si unaelewa hiyo Destiny Connector? Akujangi na suti na tai. Umenielewa?
Anakujanga tu mwingine hata amevaa matambara, anapitia hapo tu na kuangalia. Na ametumwa kwako akusaidie. Lakini unangojea mtu mwenye suti na tai, na mtu mwenye Range Rover, mtu mwenye Prado, unangojea akusaidie. Na ni mtu mwingine Mungu ametuma mtu. Unajua Samsoni ili aangushe ile nyumba ya Dagoni, alishikwa mkono na kijana kadogo, akampeleka mpaka kwa kile chumba, akashika pila mbili, akaangusha ka kijana kadogo. Israeli siku 40 wanakimbia Goliathi, kijana kutoka machungani, Karaioni, masana itaka Karaioni, ka kijana tu hivi ndio kanaenda akasema nitaondoa aibu kwa Israeli. So mara nyingi watu tunadharau wingi ndio na baraka zetu. Elisha ametumikia Elijah miaka 24. Na alipomtumikia sasa ndio baadaye maandiko yanasema ya kwamba alipokuwa akiroho moyo kwamba omba kile unataka nitakupatia. Alimwambiaje? Anamwambia ukiniona nikifanya nini? Washirika wasoma Biblia. Ukiona nikifanya nini? Nikiondoka. Kile umeomba. Sasa mtu anakuambia ukimwona akiondoka analala nyumbani kwake, anaenda kila mahali, unajuaje akiondoka? Elisha akawa na focus. Huyu jamaa simwachi. Maana nimejua mchoro wangu umefichwa ndani yake. Na kuna watu, mchungaji Mde Bernard, kuna watu michoro imefichwa ndani yako. As long anakutumikia wewe ndiye atabarikiwa. Nakwambia kweli, wachungaji, ukweli kabisa. Kuna watu michoro imefichwa ndani yao. As long wanatumikia wewe, maisha yao ndiyo atapata randa. Mambo mwelekeo. Na akipoteza wewe, amepoteza maisha yake yote. Asiseme nitahamia kanisa lingine, kuna pastor mwingine, hakuna kitu kama hiyo. Alisemaje Naaman? Nitaenda, ananiuliza, Naaman anaambiwa na mara 7. Anasemaje Naaman? Akasema, sasa mimi naambia nikawe mto Jordan, maana mto Jordan ilikuwa na uchafu. Akasema tumeacha mito mingi, Avana, Demesiki kule kwetu. Sasa Jordan iko na nini? Jamaa akawa anaondoka naenda. Kile kiliokuwa Naaman, mfanyikazi wake akamwambia, bwanangu angekuambia ufanye kitu kubwa si ungefanya? Ambia naomba tu tuende. Jamaa ndiye aligeuka akaenda. Lakini watu wengi udhania nikiama hii kanisa niende ile nyingine ndio baraka zangu ziko. Kila mtu ana Jordani yake ambaye ni madhabahu yako. Unapasa kukaa utumikie Mungu hapo, umtolee sadaka hapo, umwabudu hapo, abariki maisha yako. Wengine walipoteza rada kitambo. Kuna mtu amesainiwa hivi tu, na ukifika kwake unasikia nimefika nyumbani. Nasikia mtu akisema mimi nilikuwa kanisa fulani nimekaa miaka 30 sijabarikiwa. Ulikuwa mahali sio ndani yako. Hata sina Mungu mtu kama huyo. Najua sasa Bwana asifiwe, tangu nije kanisa nimebarikiwa. Nimenunua shamba nikajenga, nimenunua gari, watoto wanasoma. Ni umefika ndio ndani yako. Ulikuwa unahangaika. Unazunguka hivi hivi hivi. Yaani nilikuwa naambia hao wachungaji nikamwambia kuna roho inakuwa Tanzania mimi sipendi sana. Nakwambia ukweli kama Kaimenyi, mimi naongea mimi kama mtumishi wa Mungu. Sipendi. Unakuta Tanzania kuna roho ambaye ndugu kama huyu ni wewe kanisa hii. Si ni wewe kanisa, nimekuona mara mbili, nimekuja hii mara ya pili. Lakini akitoka hapa ibada ikiisha, ati kuna mahali kwa maombezi wanaendanga huko. Kituo ya maombi. Umetoka kanisani madhabahuni baba yako, unaenda mahali mtu hata umjui na hata hakujalingi. Inaitwa kituo ya nini? Inaitwa kituo ya nini? Si mnasijua nyinyi? Mnaendanga huko, usiniangalie hivi. Mimi najua. Mnaendanga huko kituo ya maombi. Wanaenda huko, wanakaa. Nikuulize swali moja. Ile siku kama hiyo kituo na baada ya unaenda kituo ya maombi, nataka kuuliza swali moja. Ukitaka kufanya harusi, unataka kufungia harusi? Eh? Umefiwa na mtu, atakuzikia mtu? Sasa we? So yule mtu hata lakini unaacha babako hapa mchungaji Mde. Amepewa kila kitu. Hata ukitaka kufunga harusi atakufunga hapa. Ukitaka kama kuna kupeleka mtoto wako chuo kikuu, kwenda kuchukua cheti anakupeleka mpaka huko. Manipata? Matatizo yako yote anabebanga. Halali usiku na mchana. Tulikuwa na mkutano juzi. Iko live ama iko nini? Haya. Tulikuwa na mkutano juzi kanisani. Hii juzi hata mchungaji.
Watu wakiwa na matanga, hawe na harusi, unakaanga huko mpaka usiku wa manane. Na ile siku una wageni unahitaji, haumpati. Huyo mtu unamhitaji maishani mwako? Unamhitaji? Mnasaidiana nini? Hakuna kitu mnasaidiana naye. Kweli ama si kweli? Kuna kitu mnasaidiana naye? Hatusaidii na wewe kwa sababu gani? Mimi wakati nahitaji langu sikuoni. Wakati unasema pastor wetu hapendi watu, hapendi watu aje? Na kuhitaji wewe, unihitaji mimi. Wakati unanihitaji mimi niko. Mwambia mama mke na kila mtu aende na mahali toka aliendanga. Na nimaliza na nyinyi. Hey pastor, hapana siku hizo. Nikamwambia nimewamaliza na nyinyi. Umesikia mimi nimesema? Uliza huyu alikuja. Walikuwa wanapika huko, wanafua mwongozi watumishi wa Mungu. Yeah. Hata the church hiyo ni kanisa. Lakini kiburi ya kusema sisi hatupatikani. Uende wapi? Who is your pastor? Pastor huyu anaongeaje? Nani mchungaji wako? Nani nani? Hata nikusomee maandiko. Fungua kitabu ya Samueli wa kwanza 17:44. Yaani sisi ukufia washirika usiku na mchana. Unachukua gari mbio, unaenda si wapi? Kitale, Kakamega, Mombasa. Ukifika wakati wako. Samuel 17:54. Ama ina 54? Soma.
Nasema, naye Daudi akakitwaa kichwa chake yule Mfilisti na kukileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Basi Daudi, mstari wa 55, wacha nianze 54. Naye Daudi akakitwaa kichwa chake yule Mfilisti akakileta Yerusalemu, lakini silaha zake akaziweka hemani mwake. Basi Daudi hapo alipomwona Daudi, basi Sauli hapo alipomwona Daudi akitoka ili kumwendea yule Mfilisti, alimwambia Abneri jemedari wa jeshi, "Je, Abneri, kijana huyu ni mwana wa nani?" Abneri akamjibu, "Ee mfalme, kama ishivyo roho yako, mimi siwezi kusema." Basi mfalme akasema, "Uliza wewe, kijana huyu ni mwana wa nani?" Hata na Daudi alipokuwa yuarudi kutoka katika kumuua yule Mfilisti, Abneri alimtwaa akamleta mbele ya Sauli, naye anacho kichwa chake yule Mfilisti mkononi mwake. Basi Daudi akamuuliza, basi Sauli akamuuliza, "Wewe kijana, u mwana wa nani?" Naye Daudi akamjibu, "Mimi ni mwana wa mtumishi wako Yese, mtu wa Bethlehemu."
Muulize mtu wewe ni mwana wa nani? Muulize mtu wewe ni mwana wa nani? Unajua uongee, muulize wewe ni mwana wa nani? Ukisoma hiyo verse inakaa kama complicated. Ukisoma tu inakaa complicated kwa sababu mtumishi wa Mungu Sauli ndiye alitumana Daudi akaitwe. Si ni kweli? 16. Na ili amuombe mashetani namtoka wakati baba anamkamata. Na Daudi hakuja bila zawadi. Babake alimpea zawadi akapelekea Sauli. Na Daudi aliuliza, mpaka Sauli aliuliza, "Huu kijana wa nani?" Kabla Daudi, kabla ifike wa 17. Lakini nini imefika mahali Sauli akauliza tena, "Huyu kijana ni wa nani?" Maana kile alifanya hakujua kweli huyu kijana na uwezo wa kufanya hiyo kitu. Alitaka kujua hakika huyu kijana ni wa nani. Maana ameondoa aibu katika Israeli. Alitaka kujua huu serious, nilisikia wa Yese, ni ukweli ama si ukweli? Jambo la pili, hata mkuu wa majeshi anaitwa Abneri mwana wa Neri hana habari ya kwamba huyu kijana ni wa nani, na ndiye alimleta, akamleta ikulu. Kuna vitu ukifanya watu waanza kuulizia ni wa nani, na wanajua babako na mama yako. Maana kile umefanya baba yako na mama yako hajaifanya. Bwana Yesu asifiwe. So anauliza huyu kijana, sometimes naulizanga hata washirika, wewe ni wa nani? Wewe ni mtoto wa nani wa kiroho? Babako wa kiroho nani? Leo ukaambiwa peleka babako wa kiroho mahali, utaenda wapi?
Kule Kenya kumetokezea kitu moja ambaye nafurahia. Ukitaka kazi ya kampuni sasa lazima pastor asaini mahali. Sema haleluya. Siseme haleluya. Na nimefuata na wengi Pastor Jeremia anambia, si unisaidie hapa nimepata kazi, namuuliza, wewe ni mshirika wa nani? Wewe pastor si rafiki? Anambia una tofauti ya urafiki na kuwa mwana. Hata umefuata na wengi najua. Naambia wewe si mwana, ukienda uibe nitakutoa wapi? Mimi sikufahamu. Hey pastor, wewe rafiki. Anambia kuna rafiki na kuna wana. Hivi vitu mbili tofauti. Naambia jitembeze. Maana kesho yake akusalimia lakini niko safe na nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. So elewa asili, alama ya maisha yako. Kama utakuwa mtu wa kufanya mambo ambayo kizazi ya mambo inawezekana. Ambia mwenzako amen. Sema amen. Ya pili juu ya muda wangu. Hatarisha kwa tofauti na wengine. Hatarisha. Angalia Petro amehatarisha kutoka katika chombo. Wengine wamebakia wakitoa maji na kung'ang'ana na chombo. Ng'ang'ana. Petro mwenyewe akahatarisha. Sikia, naambia watu hivi, wale watu chukua maisha duniani ni watu wanaohatarisha maisha. Wale watu huchukua maisha duniani ama ufanya maisha tofauti na wengine ni wale watu wahatarisha maisha. Unafanya biashara Tanzania, unaweka hela kwa Mchina, kwa China, unamtumia hela, anakupakia vitu kwa container, anakutumia, amujeionana, amujuani, si ndugu yako, si umemwona mtandaoni tu, unataka kuhatarisha. Container fika, unauza, unapata faida. Watu wenye kuhatarisha ndio upata baraka. Wewe kujihurumia pale, si mimi nakaanga, unaendanga kwetu, unaendanga. Huyu hata hawezi enda mbali. Yaani watu wale wapole. Sasa mimi hata inzi sikanyangi hata inzi. Kuna ndini na kuanga, kuna ndini na kuanga viatu na suri wangu, miguu na suri wangu. Kuna ndini na kuanga, sio ni Kenya ama ni wapi? Wanatembea wewe sikanyanga inzi. Angalia inzi. Asija do not kill. Usije kaua, natimiza maandiko usiue. Na miguu imesuguliwa vizuri. Sisimizi inaitwa inzi. Sisimizi nguri hiyo nilikuwa natafuta Kiswahili yake. Sisimizi asiue. Maisha si watu kama hao. Wanakufa kabla wakati hujafika. Maisha ni watu ambaye ni violence. Watu ambaye ni hatari. Watu ambao wameamua kuhatarisha sababu ya kesho yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuhatarisha. Lakini watu unaona ni wapole tu. Tukitembea tukinyata nyata, tukidededededede. Mnajizo wimbo? Si unasijua? Ama msijui? Na ukifika tuende kenda pole pole, twende pole pole. Na ukikuta kumejaa, kimbia haraka. Mwambie mwenzako kimbia haraka. Yesu alisemaje? Ufalme wa Mungu unataka roho wenye. Sio unahitaji nguvu ya kuteka. Na ulizanga watu hivi. Kama ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu na vitu vya ufalme. Kweli ni kweli. Ufalme wa Mungu utekwa na wenye na vitu vya ufalme. Utekwa na nguvu. Bwana asifiwe. Utekwa na nguvu. Sio watu wapole. Hii kizazi leo kuwa mpole my friend, utapotea kabla wakati hujafika. Kuna hata watu unaambia wewe shetani, funga mdomo wako. Yesu alisemaje? Shetani rudi nyuma. Yesu alisemaje? Shetani rudi. Hapo kuna wengine wanaambia wewe rudi nyuma yangu. Lazima kupiga simu nakwambia, ya pastor niko mgonjwa siamuki. Wewe ulituimbia hapa Sunday, hatunagonjeka. Naambia wewe si hiyo type. Naambia wewe amka upikie watu chakula wakule. Pastor naambia amka sikuombei. Si Jumapili ulimbiza Mungu hapa, ukatukuza Mungu. Hiyo ni hataki imeatakiwa. Simama. Fanya kazi zako. Naambia sikuombei, nakata simu. Baadaye unazikuta simu jioni nakupigia. Pastor uliongea mimi nikapona, sasa napika, sasa nafanya nafua nguo. Naambia hey, wewe tukuza Mungu hapa Jumapili hata ukaumwa huko mtaani. Wewe si mtu yote. Mwambie mwenzako wewe sio ilika hiyo. Mwambie wewe sio ilika. Mwambie sio ilika wewe hiyo. Huyo Mungu mwenye uzima uliomba amekupatia uzima. Huyo Mungu ulisifu hapa lazima akupe uzima. Baada kuhubiri mahali pengine mtu mwingine anasema, wachungaji, huku ni hatari sana. Mjadhari sana, mnaweza kwanza kurudi kwenu. Sasa mimi nikanyamaza. Nikauliza naongea kuhusu sisi ama watu wengine. Unajua kuna vitu unaangalianga. Nasikia mtu yoyote anasema pengine anaambia jirani yake. Sasa huku ni hatari na huku ni moto. Mimi nikacheka. Ndipo sasa nikamuuliza, ulikuwa unaongea kuhusu sisi ama watu wengine?
Yaani Mungu atulete huku tukufie huku. Ambia sio Mungu tunaabudu sisi. Hapana. Ambia si Mungu tuna. Nikamwambia hata kuzimu tunaweza tufungue kanisa huko. Kuzimu ndani tufungue kanisa huko. Unaelewa? Nataka uweze kizazi ya mambo inawezekana. Lakini mtu akishaongea off imekuingia wewe. Sasa unasema nitatokaje huku? Ai, huku sasa unasikia mapepo yanaingianga watu. Ingie nani? Sikia sio watu wanakufanga hivyo. Hata wadheni hapa mtu akipanda gari nasikianga hii gari ikianguka sasa mtoto wangu nani atawalea? Na ndeni ya neema, na ndeni ni mabaraka. Sasa kutaendaje? Watoto wangu wataachwa na nini? Wewe unaongea na shetani. Ni shetani kana kuongelesha. Unatembea kuongelesha shetani, ukiongeleshana, ukiongeleshana, ukiongeleshana. Hii ngazi nimehakikisha ikilipuka. Unasikia? Shetani, sikia nikwambie. Mara nyingi sauti ya Mungu ni kidogo. Sauti ya shetani unasikianga ukiamka mpaka ukilala. Unajua hivyo? Sauti ya shetani unasikianga sana kuliko ya Mungu. Unaweza spend siku mzima unasikia sauti ya Mungu, lakini ya shetani ukiamka hivi tu unaisikia. Na lazima umee akili ya kumkemeanga na kumfunga kila wakati. Nini? Shetani, rudi nyuma yangu. Nitafika mahali naenda. Mimi ni mtoto aliyebarikiwa. Kanisa ya kwanza mahali tulianzia kujenga, kanisa ya kwanza. Niita fundi akanipigia, huyu anajua kanisa ya kwanza mahali ilikuwa. Niita fundi akanipigia bei yetu inatakana. Ikawa 150,000. Hela ya kwenu milioni 3. Kwa 2007 huko. 2017 hapo ama 18, sikumbuki vizuri. So tukaita watu wa harambee, yaani ya mchango tuchangie. Leo tulichanga hela ngapi? Tulipika chakula karibu kama shilingi 10,000 na watu walitoa shilingi 16,000 ya Kenya. Sawa? Sawa? Asubuhi nikaamka Monday. Nikapigia fundi simu. Fundi uko wapi? Anaitwa Michael. Michael uko wapi? Ambia niko mahali. Nikamwambia kuja. Na uje na futi. Kaja na futi akapima. Nikamwambia bomoa kanisa. Jenga mpaka pale. Vuta futi, jenga mpaka kule mwisho. Haya, mama akaniambia, unabomoaje kanisa na hatuna hela kujenga? Nikamwambia hela ya kujenga iko. Utaiona vizuri sana. Sasa hiyo asubuhi tukatuma pesa ikawa 20,000. Tukaenda kwa Nikora, wewe unajua Nikora. Mbao peke yake ilikuwa pesa yote. Mbao peke yake, mabati hamna. Kaenda kununua mbao, kaja kwanza kusimamisha. Sasa kusimamisha. Hakuna hela tuko nayo ingine hata sumuni. Mtu anapitia hapo, mchungaji, mzee kanisa hii. Hebu nikimbie pale kulipia mabati matatu. Mchungaji, na mabati tatu nyumbani kwangu njoo uchukue. Mchungaji, nina tiles nyumbani kwangu njoo uchukue. Mchungaji, nakwambia kanisa tukijenga hivi vizuri unakimbia maana unachukua mabati unaleta. Unakimbia unachukua mabati unaleta. Mpaka mzee Gitonyi, unajua mzee Gitonyi alikuwa jirani yetu. Majani mabati ya pale mwisho, mzee akaja akanitolea. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. So usingojee mambo itendeke, sababisha mambo kutendeka. Watu wengi wanasema mimi nangojea Mungu anifanyie nini? Unangojea Mungu akufanyie nini? Fanya. Joshua aliambiwa hivi. Sikiza, Joshua aliambiwa hivi. Makuhani watachukua sanduku la agano. Watakanyanga Yordani, itafanya njia. Makuhani wangefika Yordani, wafunge siku 100, wafunge siku 50, haingepisha njia mpaka wakanyange Yordani. Maandiko yanasema ya kwamba Yordani hufunga wakati wa mavuno. So jamaa ameenda ukingo umefurika, lakini maagizo ni nini? Kukanyanga maji njia ifanyike. So kuna vitu Mungu anangojeanga, unahatarisha, anaanza kuingilia maisha yako. Lakini kama uhatarishi, utakufa ukisema anangojea Mungu. Umenielewa? Kuna mahali utaifika duniani. Wakati tumeona na mke wangu hivi, nikaalikwa mkutano wa Mombasa. Hatuna hela Mombasa. Hatuna hata kula ni shida. Tunakunywa, unajua kule kwetu Kenya. Kule kwetu Kenya. Huku kwenu chai rangi kwenu ni chai rangi ni ya kwenu Tanzania. Na mbwangu na shida na hiyo. Kule kwetu Kenya kupatia mtu chai rangi ni kama kumlaani. Kule kwetu kule. Nakwambia ukweli, si wako hapa. Yaani umemdharau kabisa. Maana kule chai rangi kwetu inapikwa si kama ya kwenu. Unajua ya kwenu ni dawa. Kwa kwetu inakuwa maji, majani, inatokota, inachungwa, unapewa unakunywa. Na sukari, na zingine hata ina sukari. Lakini mnakaa viungo. Ndio tofauti ya chai ya rangi ya Tanzania na ya Kenya. Sawa? So sisi sasa hiyo tumeoana tunakunywa chai rangi na ina sukari.
Bishop nikamwambia mimi jamani, hata narudia kuja siambia Kaimenyi, nimetoa posta, nimetangaza mkutano, wewe ndio unakuja kuhubiri mkutano. Lini? Jumanne. Kwa hivyo Monday wewe uko Mombasa. Nikamwambia mke wangu, unajua naenda Mombasa mambo ni mawili. Niende kwa roho ama niende na miguu. Kama Filipo. Nikamwambia niende na miguu na roho, naenda na miguu. Nikamwambia nipakie nguo. Jumapili jioni kanipakia nguo kwa bagi. Mimi hiyo nikatoka. Nilikuwa naishi Kitengela. Kutokea Kitengela. Kufika hapa Arusha, ndio unajua Arusha mahali kunapika wanyama. Jamaa moja, pasa moja akaniona. Akasema, mchungaji, ilikuwa saa 10 usiku. Naenda wapi saa hii? Ameenda Mombasa. Naenda na miguu, sina pesa. Mombasa ni kilomita 500 kutoka Nairobi. 500 kilomita. Haya. Akaniambia si nikupea kitu ya maji barabarani. Nikamwambia sawa. Akatoa 200 ya Kenya akanipatia. Usiku kuna giza giza. Haya, nikajua sasa Mombasa nimeenda. Kutoka Kitengela mpaka Nairobi ni 50. Nikabakisha 150. Nikapanda gari. Nikafuka shuka Mombasa nini? Nikashuka Nairobi. Nikaanza natembea niende kwa basi kwenda Mombasa. Nikitembea mchungaji mmoja tu Levi, rafiki yangu, akaniona. Akaniambia, unaenda wapi masubuhi? Ameenda Mombasa na mkutano kesho. Anambia, si twende sisi wawili? Nikamwambia twende. Lakini sikuwa nimejipanga. Anambia, si nikupeleke? Nikamwambia, akatoa wallet. Asubuhi akachomoa elfu. Akaniambia shika twende Mombasa. Nilisikia kulia. Na basi ya mashi kwenda Mombasa ni 1000. Kwa hivyo nimepata 1,150 ya kuja maji kule pale Mtondei. Nikapigia mke wangu nikamwambia niko kwa basi. Mama akaniambia ulikuwa na pesa na ulinidanganya. Mama niambia hivyo, mama niambia ulikuwa na pesa ulinidanganya mimi. Nikamwambia mama si ambia usiniambie. Unaelewa? So kuna vitu mpaka uwe na imani ya kukanyanga maji ndiyo ifanyike. Ati pastor nataka kufanya biashara kuuza mitumba, jua ina maana kuuza mitumba, enda mahali mtu anauza mitumba wapi? Pale Arusha mjini. Enda ununue ya shilingi 5,000. Njoo ushunguze huko mtaani. Umenunua kule shilingi ngapi? 300 ama 500, sawa? Uza huko elfu elfu elfu. Sio pata faida. Ikiisha rudia ule mtu tena, mwambie niuzie zingine. Ile itango imani. Na ndani ya picha yako unajua siku moja nitakuwa na usiri wa mitumba. Nitakuwa na usiri wa manduka. Nitakuwa na biashara fulani. Unaelewa? Kuhatarisha watu wa kizazi, najua mambo inaweza, lazima ahatarishe. Nikwambie mbele za Mungu, mimi nafanya mikutano na nikwambie hivi. Hakuna siku nilifanya mkutano nikiwa na pesa kwa mfuko. In fact siku ya mkutano imefika hata sina 10. Na imefika hiyo siku. Hata 10, lakini najua mkutano itafanyika. As long imetoka kwa Mungu itafanyika. Imefika hata 10 sina. Chakula mama anaweza kuwa washirika wamenunua chakula ziko kwa nyumba huko. Lakini kwa nini? Nataka nikumuona Mungu. Na tukimaliza mkutano utaona Mungu mpaka ushangae. Utafurahia. Watu wa imani lazima watalishe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Lazima ufanye nini? Watarishe. Huyu kijana simama. Huyu kijana huyu ako shule. Akawa anadaiwa hela huyu kijana huyu. Akawa anadaiwa shilingi 80,000 chuo. Na hatuna hiyo hela. Jumapili nahubiri hapa nikamwambia kuja hapa nikuombee kwa jina la Yesu. Nikamwambia nimeamuru mtu akusomeshe kwa jina la Yesu Kristo. Nikamwekea mikono. Nikamwambia nenda shule. Kampa nauli akaenda akarudi shule. Akaenda akaambiwa usifanye mtihani kwa sababu unadaiwa shule. Akaambiwa lakini nenda kwa deputy wa shule afanye nini? Akuandikie barua. Akaenda akamwambia nipatie jina yako, akampatia. Akamwambia unasema hujalipa shule aje? Hii 40,000 nani ameweka? Hii 30,000 nani ameweka? Kijana alipigiwa mahesabu akaambiwa mpaka anadai shule hela. Na 10 hatujalipa hata 10. 80,000. Hata 10 hatujalipa sisi, hata 10. Inaonyesha shule amelipa kila kitu. Ni nini? Inaitwa, ambie mwenzako imani. Mwambie imani. Keti chini. Imani. Petro kilimsaidia Yesu akamwambiaje? Mbona umeona shaka? Umepeleka imani wapi? Ulikuwa unatembea juu ya maji. Akumuuliza mbona umekanyanga mahali kumetoboka sana? Umekanyanga mahali ndipo. Ungeenda pale. Alimwambia mbona umeona shaka? Mtu imani haba. Mbia sema Bwana Yesu, niongezee imani. Sema Bwana Yesu, niongezee imani. Sema Bwana Yesu, niongezee imani.
Kutoshana na watu. Kataa kukaa kama watu. Sasa mimi I will be different. Mimi dunia ile kitu nachukia Pastor Baraka ni kukaa na kufanana na watu. Nachukia kabisa. Mimi napenda kufanya vitu vyangu unique kabisa siku zote. Hata ile mnafanana mnakaa hivi, hiyo siku wangu hapo. Na ukiingia laini mimi natoka naenda laini nyingine. Maana I want, nataka kuwa vitu tofauti na watu wengine. Wakienda hivi naenda hivi. Tukutane huko mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Akahatarisha kushuka chomboni. Zakayo alisema, Zakayo, maana sema kwamba Luka 19 inasema hivi. Sema Zakayo alikuwa mtu mfupi wa kimo. Akasikia Yesu anapita kuelekea Yeriko. Akasema nitapanda kwa mkuyu nimuone Yesu. Watu warefu akasema mimi nikisema tu nitaona Yesu tu. Wengine wakasema mimi niko na height, hata akipita ninaona Yesu tu, mimi sina shida. Zakayo alipopanda kwa mkuyu, Yesu akaona huyu amehatarisha. Zakayo shuka. Au utaliona peke yake, shuka naenda kwa nyumba yako. Yaani ulitamani kuniona, wacha kuniona sasa. Nara na wewe kwa nyumba yako. Mankuli ya mchana leo tutakuwa na wewe. Lakini watu warefu, Yesu hakwenda kwao. Maana kuhatarisha. Bwana asifiwe. Jifundishe kuhatarisha mambo. Siku zote kataa kuwa comfort. Hii ufalme hutaki watu wako very comfortable. Haitaki hatu umekaa tu very comfortable. Mambo itaendelea. Nani atafanya hiyo mambo? Hakuna mtu atafanya. Mambo si upepo. Bwana Yesu asifiwe. Enda ukaombe maombi. Bwana nimekuja kwako. Sina mwingine Bwana. Wewe unajua kunisaidia. Hapa nimefika mwisho. Lakini unamjomba mahali unampigia simu, mjomba, habari ya leo? Shikamoo mjomba. Sijara na jana. Ni 20,000 hapa nikutumia, nakutumia. Hautaiona Mungu. Hautaiona. Mwambie mwenzako mjomba wako ni Mungu wako. Mwambie mjomba wako. Mwambie fanya Mungu kuwa mjomba wako. Ambaye ni baba. Amen. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Hebrews 32, Hebrews 11:32. Hebu tusome hiyo. Sasa mimi ubaya wangu nikihubiri masaa nakimbianga, mwingine akihubiri kimbiangi. Hiyo ndio shida naonanga kwangu mimi. Hebrews 11:32. Mimi nikihubiri masaa nakimbia, mwingine akihubiri sionangi masaa ikienda. Ibrania 11:32. Umeipata watumishi wa Mungu? Hebrews.
Neno la Mungu linasema Waibrania 11:32, neno linasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yeftha na Daudi na Samueli na za manabii. Ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka kwa makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, waliteswa, wakitendwa mabaya, watu ambayo ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, Hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Jesus, hallelujah.
Yesu makao mazuri.
Amen.
Hilo neno. Anaongea kuhusu mashujaa kama mimi na wewe, watu waliokuwa na miguu miwili, vichwa, kichwa moja, mikono miwili, anaongea habari zao. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ambao kwa imani walishinda miliki ya ufalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa ya simba. Yaani walihatarisha hata simba itumalizi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa quench the violence of fire. Walizima nguvu za moto. Umeelewa? Watu ambao wameamua kuhatarisha walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi wageni, hata wageni majeshi yake waweza. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengi waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasiokubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka, hii ndio nilikuwa tafuta hii. Walijaribiwa kudhihakiwa, sio wa kwanza. Tunaenda kanisani siku zote. Wakati nilikuwa kijana mimi, tulikuwa tunaenda ibadani kila siku. Kuna morning glory 5 to 7. Kuna lunch hour 12:30 to 2. Kuna ibada ya jioni 5 to 7 na mkesha Friday na kesha ombezi Jumatano. Kwa hivyo wiki yote ilikuwa kanisani. Dadangu nilikuwa naishi kwake, anasema huyu kijana hakuangi na kazi ya kufanya. Unashinda kanisani kazi gani? Nini mnafanya kanisani? Nikamwambia siku moja utakuja kujua. Dadangu yule mkubwa ndugu yangu anamjua. Hata unamjua nafikiri ulimuona. Hata kaka anamfahamu. Alikuwa ananiambia yake anasema nani? Mnashinda kanisani kufanya nini? Mnaomba Mungu siku zote kwa nini? Nikamwambia kuna siku utajua. Sasa huwezi ukajua. Kudhihakiwa. Lakini kataa, hata wao walikataa dhihaka. Bwana Yesu asifiwe. Walikataa kudhihakiwa. Si wewe wa kwanza. Inasema tena, inasemaje? Dhihaka na mapigo na mafungo na kutiwa gerezani. Mzee mmoja alifanya hivi, akaona hii makanisa ya TV, akaona mke wake basi anasema kila mtu alete 1000 tukalipe TV. Akaona mke wake kwa TV, kumbe anamwangalia nyumbani, angalia mhubiri. Maana kanisa mke wake anaendanga. Akaona mke wake amepeleka 1000. Mama aliporudi nyumbani alimchapa, akamwambia kwa unapelekea mapasta pesa? Alimtandika. Huyo mzee wiki ya kulala, sauti zinamuongelesha, anakimbizwa. Akaambiwa hiyo gari pelekea pasta. Jumapili jamaa amekuja na gari amepaki pale. Amekimbia naona akipiga nduru. Huu nitakufa. Chukua magari yako. Jamaa akitoroka asha akamshika. Ule semaji akamshika kabisa. Nini mbaya naye? So akatoa ushuhuda. Niliona mke wangu akitoa nini? Kwa hivyo kuna watu hupigwa kwa ajili ya injili hata wa leo. Unakuta mzee hataki kwenda kanisani. Ama mama, hata mama. Wako mama hataki wazee waende kanisani. Wako. Mimi na mmoja ambaye sasa ni pastor. Mke wake alitoka siku moja kesha. Jamaa amegongonga akafunguliwa. Rafiki yangu tu, sasa ana church, alikuwa sasa mshirika. Kanisa alikuwa anahubiri. Ametoka church, nilikuwa kama mtu ametoka kesha, amefika nyumbani saa 11, kabisha bisha mama akafungua. Jamaa hajapanga vita. Mama alifungua akamshika akamrusha ndani akamwangusha. Pi! Na ameshika kisu. Leo nakuua na pasta wako. Jamaa huwa amepanga vita. Yeye ameingia tu nyumbani tu, yeye unaingia kawaida. Hata amesuka nini inaendelea na kisu. Mama ameshika kisu. Jamaa akapiga kisu karuka huko. Kabindi akimbie. Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Mapigo walidharauliwa. So sisi siku hizi hata kuna mshirika wa kanisa siku hizi crusade pale ili asidharauliwe. Kuna mtu asidharauliwe na kanisa asidharauliwe. Hawezi, nataka aende na kuna tiles, kuna maskini kule, maskini kule anasema hallelujah, praise God, praise God. Ndio nataka kwenda. Ona hii mchanga hii. Ni mchanga ama ni udongo? Unaitangaje hii? Hii kanisa kubwa hivi ni baraka za mtu zimefichwa hapa. Kwambie kweli. Hii crusade kuwa pale kuna baraka ya mtu imefichwa hapo. Tuwa support hiyo mkutano, milango yake ifunguke. Vitu za Mungu asitubangu ovyo ovyo. Tunaenda ukiokota vitu vya Mungu kama dhahabu. Leo nani ameamka akaokota dhahabu? Inua mkono wako. Umeokota dhahabu leo, inua mkono. Leo ni wangapi umeona mawe imeanguka mahali? Mawe.
Mawe tu ya kawaida, inua mkono umeona mawe mahali. Hata mlango wako pengine kuna mawe, maana haina thamani. Vitu ya thamani haiokotangu hivi hivi. Najuanga ndani yangu hapa kuna kitu kimefichwa, lakini watu wa Mungu macho ya kiroho tumefungua. Hata mahali kumefichwa baraka hatuzioni. Kuna vitu leo ukibariki mtu nazo ama ukibariki huduma naye unapatanga bila hata stress, haraka haraka. Umenielewa? Pata tu haraka haraka. So hatarisha kwa tofauti. Sema amen. Namalizia ya tatu, believe the invisible. Amini isiyoonekana. Watu wa kizazi inawezekana wanaaminingi isiyowezekana, isivyoonekana zamani, isivyoonekana. Maandiko yanasema kwamba anaitanga vitu haviko kama kwamba ziko. Maandiko yanasema kwa neno lake alisema kuwe nuru na ikawa nuru, kuwe hivi na ikawa hivi. Tumia nilipigia simu akaniambia, mchungaji, dada ya mke wangu amekuja na ananisumbua na bibi kama ndio mke wa hii mboma, ananisumbua sana. Kaambia ulikuwa unataka umuombe aende. Kaambia nisikize nikwambie, kesho jioni nimeweka roho ya kwenda kwao nyumbani. Nimemtupia roho ya kwenda kwao nyumbani. Asikiamka asubuhi utasikia ameondoka kwako. Ambia hivyo tu, kaambia hiyo imetendeka. Mimi hiyo story nikamalizana naye. Mimi nikakaa. Asubuhi niko hapo ofisini kanisani mapema naona simu yake. Akacheka. Sasa mbona umecheka? Niambia mama ameamka akisema yeye anataka kukaa huko Kisirani. Nikamwambia si nilikwambia? Bwana Yesu asifiwe. Unaamini isiyowezekana, isiyoonekana zamani. Yaani angalia Petro, yeye mawimbi iko, lakini yeye anajua aliyeniita ni Yesu. So anakanyanga kwa neno gani? Njoo. Si mawimbi, yeye haoni mawimbi. Kile kilifanya atembee juu ya maji ni maana alijua ni neno, natembelea juu ya neno, si mawimbi. Believe in the invisible. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Ibrahimu alikaa kwa hema akingojea mji uliokuwa umewekwa, ambaye Mungu ndiye mwenye msingi. Alikaa na nyingine anaamini kitu haoni, lakini alijua Mungu ndiye mwenye ile kitu. Maana anasema alikaa kwa hema akijua ya kwamba ni naangalia mji ambaye ni Yerusalemu, ambaye Mungu ndiye mwenye kuweka hiyo nini msingi. Maandiko yanasema ya kwamba akisha kuwa mkubwa Musa akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Alipokataa ndiye alifanyika kuwa mkombozi wa Israeli kutoka nchi ya Misri. Hivyo siku zote amin usiona. Naongelea mwisho nimaliza naye, take away fear. Ondoa uoga. Ondoa nini? Alizwa na Mungu. Mbona unaogopa? Mbona umeona shaka? Mbona ukaogopa? Akalia asema it is ghost. They climbed out of. Walisema ni pepo. Wakalia kwa uoga. Mahali uoga huko, imani iko hapo. Imani na uoga watembeangi mlango moja na waingiangi njia moja. Bwana Yesu asifiwe. Maana uoga huonyesha mtu mambo iwezekani. Nenda kuhubiri mtaa fulani. Mbirika, huyu anajua Mbirika. Ule mtu alisha yule mdogo ambaye ni mwalimu. Akawa anatafuta kazi ya walimu interview. So akaja nimuombe. Nikamwambia sikiza nikwambie mama. Nakutuma kazini. Mimi sikutuma kwa interview, nakutuma kazini. Kama unataka walimu wawili, mmoja wao ni wewe. Na kama unataka moja ni wewe. Kaambia aenda kazini. So akaenda. Kufika shule Tumaini. Kuta anataka walimu wangapi? Wawili. Akasema pastor alisema kama ni wawili, mimi ni mmoja, mwingine ni wewe mwingine. Interview ikafanywa. Alichukuliwa akiwa wa kwanza. Jana juzi nikiwa huku. Maana aliniambia pastor nataka kupata kazi ya TSC.
Sasa juzi nikiwa kwa naandikia message naambia, unajua nini mchungaji? Nimepata kazi TSC, nimetumwa Misri. TSC ni kazi ya serikali. Bwana Yesu asifiwe. Taking away fear. Umeambiwa na mtumishi wa Mungu, enda naambianga watu hivi. Kile kitu mchungaji utamka hapa madhabahuni, Mungu ngojea mtu akitimize juu yake. Naambia watu, enendeni Jumapili kila mtu kuja na kiti yake. Mwingine anasema, pastor hajui kuna shinda siku hizi, uwezi ukapata hiyo kiti, pesa ya kiti. Na mwingine anasema amen. Anaenda unakuta hela ya viti imepatikana, ya kula na ya kunywa imepatikana. Umenipata? Lakini ukisha tu funga moyo, ukisikia hapo madhabahuni, hata uende wapi, uwezi ukapata. Bwana Yesu asifiwe. Uoga. Sasa mbona unaona uoga inakuwa na nguvu, acha nikuonyeshe. Hebu tusome kitabu ya Wafalme wa Timotheo wa pili 1:7 ili ujue nguvu ya uoga vile inakuanga. Amalizia twende nyumbani. Ili kuja crusade. Timotheo wa pili. Angalia ile vitu ufukuze uoga. Ili ujue uoga si kitu rahisi hivi hivi. Uoga ni roho. Timotheo wa pili 1:7.
Neno linasema Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7. Nasema maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hatukupewa roho ya Uoga.
uoga.
Nasema maana uoga ni roho. Ikibisha ondi kwako kile kitu utafanya. Ikisha kufa, Maandiko yanasema kwamba Yohana kwanza 4:18 anasema ya kwamba uoga una mateso. Maana mahali kuna upendo uliokamilika hakuna uoga. Kitabu ya Yohana ya kwanza 4:18. Kwa hivyo uoga una mateso. Natesa watu. So ile vitu uondoe uoga, anaongea vitu vitatu ili uoga iko na nguvu. Anasema nguvu, upendo na akili iliyotulia. Mchungaji mwingine alienda kuombea mtu, pepo ikatoka, akamwambia hatutoki, wewe ni assistant pastor, huwezi kututoa. Wewe ni assistant, huwezi. Kuna mahali kwa Biblia imeandikwa wewe ni assistant pastor atatoa pepo. Nasema kwa jina langu. So ilibidi akatafuta senior pastor atoe pepo. Unaelewa? Lakini tumeambiwa kwa jina la Yesu, si la pastor, utatoa mashetani. Sasa anakutisha ili umwache tu uende wewe. Anakutishia. Mwingine akaambiwa na pepo, akamwambia kwamba huwezi nitoa, hujafunga hii mwezi mzima. Yaani Pastor Dennis umekula mwezi mzima, kwa hiyo nakwambia huwezi ukanitoa. Mwingine asikia akiuliza, lakini pastor, si Yesu alisema kuna mapepo hawezi toka bila kufunga na kuomba? Sina maandiko yamesema hivyo. Hata nikuulize swali. Sasa hii Pastor Baraka utoe pepo hapa. Nikwambie wewe nitoe hujafunga. Itabidi uache hapo uende ukafunge, alafu kuja uitoe. Alimaanisha ule mtu anaishi maisha ya kufunga, atatoa mashetani. Ule mtu anaishi maisha ya kufunga, atatoa nini? Asemi ati namna, alisema namna hii toki bila kufunga. Yaani akwambia hata mtu akigaragara hapo aende mlimani 40 days. Ule mtu automatic inakuanga tu normal. So uoga ina nguvu kiwango vitu tatu ndio ifukuze duniani. Nguvu, neno la Mungu, upendo ni Kristo na akili iliyotulia. Sound minded. Akili iliyotulia ya kwamba nikisema nimefunga, nimefunga. Nikisema nimefungua, nimefungua. Nikisema abarikiwe, amebarikiwa. Nikisema inuliwe, ameinuliwa. Sema Bwana Yesu, roho ya uoga kwa jina la Yesu hauna nguvu juu ya maisha yangu. Pepo ya uoga toka ndani yangu, toka ndani yangu katika jina la Yesu Kristo. Unajua nini ilifanya Sauli asiue Goliathi? Goliathi, eh? Ukisoma 30 Samueli wa kwanza 17:30 anaambia Daudi hivi, huyu mtu amekuwa vitani tangu ujana wake, hautamweza. Kwa hivyo Sauli kwa akili yake alikuwa anajua kwamba Goliathi amekuwa shujaa siku zote, hata yeye mwenyewe hamwezi. So uoga ilifanya, maana ana historia ya Sauli, ya Goliathi. Sasa huwezi, huyu mtu amekuwa vitani tangu ujana wake, mwezi wewe. Daudi akamwambia, na mimi unijui, nilikuwa kijana Nachunga kondoo ya baba yangu, akija ndumbu na simba namfukuza, akishika kondoo namshika mkono namnyanyua, na akinukia namuua. Ambia ule Mungu aliniokoa na kinywa simba na ndumbu, hataniokoa na Mfilisti atailiwa. Na jingine unaniambia uoga, mimi niko shujaa, nimeua ndumbu, nimeua simba. Bwana Yesu asifiwe. So Daudi anamwambia mimi CV yangu niko naye. Mimi ni shujaa bwana. Wewe tu unaongea habari ya Sauli. Wewe Sauli kuna kitu umefanya. Sauli kitu alifanya siku zote kufuza kupoteza punda baba yake na ng'ombe za baba yake. Soma Biblia. Sema akawa anafuata punda wa baba yake. Ndiye akaambua ufalme na Sauli. Ya pili, sikiza. Mara ngapi? Mara mbili. Mara ya kwanza ameenda akitafuta punda. Ndio Samueli akamwambia punda imepatikana sasa, njoo nikwambie mambo ya ufalme. Mara ya pili ukisoma Samueli wa kwanza 11, mara anasema kwamba akawa anatafuta ng'ombe babake imepotea, akakuta watu wa Yabeshi-Gileadi na mfalme Nahashi amewaambia kwamba wang'olee jicho moja wapatane na wao. Samueli wa kwanza 11. Mfalme Nahashi kwa hivyo kazi ya Sauli kwa kupoteza. Sasa kama uchungi ng'ombe na mbuzi utachungaje watu? Hata kanisani mara nyingi naambia watu hivi, unaweka mtu ovyo kuwa kiongozi. Mtu ameshinda maisha yake, unamweka aongoze watu. Aje? Aje ni kazi ya Mungu, haitaki mambo mengi, inataka mambo mengi. Kwani Mungu anataka vitu zinakaa hivi hivi? Bwana Yesu asifiwe. Bora tu tufike mbinguni. Kama tuko mbinguni tuko duniani. Tuonyeshe Mungu wetu hapa duniani. Simame mwenzako, onyesha Mungu wako hapa duniani kabla ufike mbinguni. Sauli alikuwa anaanza kupoteza mapunda tu na mang'ombe na kufuatilia. Milima ya Sirisia, milima ya Semis, milima ya gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema Sauli huwezi huyu jamaa. Goliath ni shujaa. Hata ndio maana Daudi akija anauliza kijana ni wa nani? Hii kitu imeshinda mpaka jeshi ya Israeli. Nani akaangusha hii kitu? Aina za uoga. Ya kwanza, uoga ya mambo uliyopitia. Uoga ya mambo uliyopitia. Sawa? Bwana asifiwe. Uoga wa mambo ulio, for example, uliumwa kidogo ukaenda ukachinjwa. Sasa wewe unaombangwa hivi unakumbuka kule kuchinjwa. Sema unajua nilivyo niliumwa nikachinjangwa. Sasa uoga inakuingia. Sema biashara fulani nilifungua maana nikafunga na hivi ndio nilifanya hivyo hivyo. Unaona hivi imeenda. Hiyo siku niliuza 1000, kesho yake nikafunga biashara. Uoga ya mambo uliyopitia. Hiyo ndio imebanga watu. Kitu ya pili, uoga wa sasa. Nitakula nini? Nitavaa nini? Na ndio Yesu alikuwa anaongea habari zake. Usiulize utakula nini? Mtavaa nini? Maana sasa hiyo yote mataifa utafuta. John 6. Tatu kuteremka. Hata mataifa utafuta. Sitakula nini? Nitavaa nini? Worry. Ya pili ama ya tatu. Nimesema ya kwanza ya mambo uliyopitia, ya pili nikasema nini? Ya mambo ya napeleka mtoto shule, nitamsomesha na nini? Woga ya sasa. Huyo Mungu alikupatia mtoto, ukafika kupeleka shule. Kwani Mungu amelala? Alienda safari? Yuko, hata kusaidia. Nina auntie yangu, auntie ndio na Kiswahili, auntie yangu, auntie. Shangazi, na shangazi yangu. Mama mdogo. Haya. Shangazi wakina mamangu huko, dada mamangu. Mtoto wake alipita shule kubwa akaitwa Materi Girls. Materi is a national school, the best school in Kenya. Fee ilikuwa si 70,000 na ngapi? Hiyo miaka huko nyuma. Under good. Under ya shule. Mimi akanipigia simu, nilikuwa Kitengela, akaniambia mchungaji, babangu ita babangu. Maana mimi nasema babake. Mtoto wangu amepita shule, nataka na hela mingi. Na mimi niko naye hivi tu shopping na nibakishe 16,000. Nifanyeje? Kaambia 16,000 peleka shule. Ambia shule national. Nitapo naambia nenda mpeleke. Ambia mkuu wa shule utaleta hiyo nyingine. Kweli mchungaji akamwambia, nikamwambia basi nikamwambia nenda. Mungu akutangulie. Akafika shule. Akakuta mwalimu mkuu. Kaongea naye. Ile hela akaambiwa kwa akaunti, kaongea kwa akaunti ya shule. Ile anda alikuwa naye 16,000. Akarudi. Mwezi hujaisha akapigiwa simu.
Mama Caroline, uko wapi? Niko nyumbani. Kaambiwa kesho njoo shule. Akaenda. Alipoenda akaambiwa mwalimu mkuu wa shule. Akaambiwa benki ya Cooperative walikuwa wanatafuta mtu wa kusponsor, kupatia sponsor. Si ni Kiswahili hiyo? Ama kusaini, kufadhili, good. Wa kufadhili, na binti yako amemchukua afadhiliwe kutoka kidato ya 4 ya kwanza mpaka ya 4. Kitu ile ni sua, nisikiza kitu ile ni sua. Na akaambiwa unaona ile hela ulileta 16,000 hii nimeambiwa nikuregeshee. Sasa hiyo ndio muujiza. Sasa unalia huku Mungu akupe mtoto mwerevu akose kusoma, shetani akufe milele. May God punish the devil. Bwana Yesu asifiwe. Akasoma, alipomaliza akapata sijui mbi ngapi kupita kuenda chuo. Wakamchukua mpaka chuo kikuu, wakamsomesha. Sasa ni mwalimu wa sekondari. Uoga wa sasa. Uoga off ya sasa. Ingine ya mwisho nimalizie na hiyo. Off ya kule unaenda. Sasa watoto wangu nitaachia nani? Tapata nyumba aje? Tapata gari aje? Off. Baada utumikie Mungu akubariki. Kijana kuja, kuja kijana, kuja, harakisha namalizia. Kijana kuja, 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 kuja nikuonyeshe. Simama hapa. Huyu kijana anatumikia Mungu. Katika ile level yuko kuna baraka za hiyo level. The more anaenda, the more anaenda, the more anaenda mpaka anapita, anafika hatima yake. So huyu kijana akitumika hapa anachukua baraka za hiyo level. Level nini na Kiswahili? Ama hiyo tu? Eh? Kiwango. Nafikiri mnanielewa. Hiyo kiwango hapo anaokota hizo baraka. Alikuwa analala njaa, ameanza kupata pesa hela ya kula chakula. Anatumikia Mungu akiendanga polepole. Na hapa hata hajui vile atavaa vile ataishi. The more anatembea na Mungu, unakuta Mungu ametenda kamuujiza kingine. Ndugu huyu akiamua kurudi nyuma achane na kutumikia Mungu, hizi baraka zote anakufanga bila kupata. Unanielewa? Kuna watu saa hizi wanapaswa kuwa mbali na hatima kubwa sana, lakini walipoanza anaanza sikiza kisa anaambiwa, unaona crusade mlikuwa naye, unainua wewe maspika, pastor amelala, anakunywa chai, anafanya, wewe ni maspika unainua hivi na upeleka kanisani, unamalizwa mapema. Sisi tuulize, tulilala mpaka kanisani chini kwa mchanga. Njikwa kama ile mmeweka pale, tulikuwa njukwa ya futi sijui ngapi. Crusade kisha tunaingia chini kwa kulalisha vyombo. Na hakuna gondoro. Tukaitwa watoto wang'ang'a. Watoto wang'ang'a, vijana wang'ang'a hawa. Vijana wang'ang'a hawa. Hakuna kazi ya kufanya. Leo hiyo leo tudhiaki, hata watu wanangi na macho. Ni kama kifo na usingizi. Maana Mungu bariki watu wake. Tulikuwa na spika kama hizi zile 16 zile besi 8 za ndabu. Na njikwa ilikuwa kama hapa za crusade. Na hizo njikwa hakuna mtu mwingine alikuwa anapandisha, mimi ndio nilikuwa nimepewa. Jua nainua nashika na sipanga. 16. Sasa naangalia mtu anasema, "Pastor nataka kukaa kama ukae kama nani? Eh? Nani? Ufikie nani?" Tumeenda kuweka posta Likoni. Likoni wewe unajua Likoni, ng'ambo ya feri kule. Kuna ameenda Mombasa, feri. Feri ng'ambo, ukiwa Mombasa kuna Likoni mahali kuna feri naenda. Tumeanza kuweka posta saa 4. Posta nini? Bango. Vipeperusho, matangazo. Tulikuwa na crusade huko. Mapeperusho 62,000. Elfu. Tuliweka saa 4 mpaka saa 8 ya usiku. Kufika pale kwa feri. Feri iko ng'ambo ile. Na ikienda ng'ambo ile inakaanga lisali moja. Maana hakuna watu wa kuvuka. Ikimaliza lisali inarudi pande nyingine. Unanipata? Sisi tumefika tumekuta imeondoka. Maana tumechoka, tumeshinda kazini. Tukalala pale chini ya feri hapo. Umbu ya pwani ni hatari sana. Si serensa kama ya hapa. Licha alisema hapa ni serensa. Nanielewa? Nakumbuka imetukura. Maana tumechoka, tumelala. Saa 9 asubuhi nasikia feri, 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 tukaamka. Tukaenda kanisani, tukaacha mabunga, Bucket, tukaenda nyumbani tukaoga, tukaenda kazini. Kuna vitu naangalia naambia mtu wewe una safari ya kwenda, hujafika. Sasa huyu hii baraka zote ni zake. Lakini the moment amua kutumikia Mungu, akifika hapa na atapata mke na harusi nzuri. Watu wanasema harusi zifanyanga siku hizi zinafanyikanga. Ni uchawi unaroga wa vijana kanisani. Wewe umeoa? Wewe ana mke? Haya, Mungu akubariki. Hata ukuombea ufanye. Amefanya harusi? Umefanya harusi ama unakokota unapitia kwa fence? Umefanya harusi? Haya, neema ya harusi kuangukia kwa jina la Yesu. Usikae bila harusi. Harusi ndio mke. Harusi ndiye mke. Sawa? Yeye ingine ni kama stay. Haya, ukifika hapa unapata baraka. Ukienda ingine unapata, unakutanga unafanikiangwa na ujue unafanikiwaje. Umenielewa? Unakuta mtu amebarikiwa. Watu wasema, na mtu mbona anabarikiwa? Ni maana anabindia kutumikia Mungu. Sasa ukinibariki, ukinitumikia, nitabariki maji yako na chakula yako. Pia mazao kataa kukata tamaa. Kataa kukata tamaa. Hii kazi mtu wa Musa unafanya, mimi nimeifanya nikiwa pastor hivi hivi. Kwa hiyo maspika, wachungaji wanakuangalia tu hivi na masuti na matai vile unaona sasa tunabaki kukuangalia. Mimi nimeifanya. Hata juzi nikamwambia Mungu nakushukuru Mungu nilibeba maspika nikiwa pastor, umeleta mchungaji Musaki na hata yabebe mimi nikiwa pastor. Dunia hii hakuna kitu ya bure. Na wewe kuna siku utakuwa na suti na tai, mchungaji mwingine abebe. Nakwambia ukweli, ukiwa na gari yako, ukimaliza mkutano unafunguliwa gari, papa, wewe ingia, unaenda kwa hoteli. Sasa unabaki ukibaki maspika. Ni mbegu ulipanda. Dunia hii unavuna kile unapanda. Dunia hii vitu peanangwi, kile umepanda unavunanga. Haipeani vitu bure dunia. Hii ufalme lazima utumikie upate baraka. Unasikia sawa, anasemaje Esau? Isaka, enda uinde. Upike, uniletee nipendayo. Kuinda si rahisi. Hujui ndikidiki iko wapi? Swala iko wapi? Kuwinda tu hata hujui unaenda wapi. Nipenda. Lakini maana Mungu alikuwa na ahadi na Yakobo. Kijana akabidi tu Yakobo ajipate baraka. Ndiye mwenzako tumikia Mungu. Usichoke. Na hata wa leo. Siwezi ati nikuta kanisa ati haijapangwa viti, ati mimi napita na suti na tai mimi ni pastor. Napanga viti, mchungaji Mungu akubariki. Maana ukipanga viti vizuri. Hiyo ndio tangu utumishi. Na tofauti ya mtumishi na prime minister. Unajua prime minister, waziri mkuu. Waziri mkuu anakuta viti imepangwa, njiko imepangwa, mic imetesiwa 1 2. Akifika tu anapewa. Pastor prime minister atoka kwa ofisi baada ya sifa. Na Biblia ile kubwa ya kwenda mbinguni. President, karibisheni pastor. Mchungaji anatokezea hapo ofisini. Anaingia, haleluya watu wa Mungu. Mungu ni mzuri kila wakati. Anafungua Biblia. Hata asweti. Anahubiri, akimaliza prime minister hata na shughuli nyingi anarudi tena kwa ofisi. Hataki shinda zozote. Na bodyguard yako hapa, mwingine yako pande ile. Pia mwenzako na mchungaji mzuri. Simama na miguu yako.